Mkono wake pale, viwanja vile vya kutosha, kwa sababu ukiangalia kwa Dar es Salaam, kama hapa Dar es Salaam kuna viwanja tu hapa, tena ni hapa peke yake ndio kidogo wanaweza kaja watoto wa bei rahisi au bure, wengine tukawachukua, lakini Gymkhana huwezi kuingia kabisa kwamba mpaka uwe memba, hamna vilabu vingine. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo inasababisha utengenezaji wa watoto kwa wingi. Kuna hapa Kijitonyama, kuna Arusha, kuna AICC. Hivi ndio viwanja ambavyo kidogo watu wanaweza kuingia. Kuna Morogoro pia na kuna Mkuranga pia, kuna babu yuko kule anazalisha watoto kwa wingi. Lakini sasa haya maeneo ambayo yapo japo ni machache, basi watie support kule.
Labda unafikiri nyinyi kuandaa michuano hii kwa vijana wadogo wadogo inaweza ikawa ni chachu mojawapo ya kutengeneza timu bora kabisa ya kuwakilisha Tanzania?
Sana sana sana, yani mchezo huu kama unavyoweza kuona hivi viwanja mimi niko hapa toka mwaka 2010. Toka mwaka 2010 mpaka leo hii mashindano tuliyopata katika viwanja hivi hapa tu ni matatu. Sasa hiyo kama ni kuna mtu ambaye tumeanza naye toka huo mwaka 2010 mpaka leo hii, lazima yani kama katika mashindano matatu ni madogo sana yani sana. Kwa hiyo mashindano yanatakiwa, yale mashindano ndio yanasababisha mtoto afanye mazoezi kwa wingi na apatikane mchezaji bora kupitia mashindano. Kwa hiyo kama hakuna mashindano anafanya tu mazoezi tu, mwaka unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu anachoka na mwisho wake anapotea. Tena bora watoto wa kiume huwa wanaweza wakaendelea wakafanya kama sehemu yao ya michezo, lakini kwa wasichana wanataka mashindano ya karibu sana. Yaani akikaa miezi 6 mwaka bila kuona mashindano, msichana anapotea mara moja yani.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, huyu ni mmoja kati ya walimu kwenye mashindano haya ya kuinua vipaji, nafikiri naweza nikasema hivyo, lakini ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikatengeneza timu bora ya Tanzania hasa kwa mchezo wa tennis. Tumezoea kuona Tanzania michezo mingine kama vile mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ukipendwa zaidi, na naona hata idadi ya mashabiki imekuwa ni ndogo sana kujitokeza katika mashindano haya. Lakini tunakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena katika show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV, na hapo nitazungumza na baadhi ya wanafunzi au vijana wadogo wadogo ambao wameshiriki katika mashindano haya hasa katika mchezo wa tennis. Na kusi usiondoke katika runinga yako. Hii ni show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Matukio kadhaa hujiri kimichezo kama haya, na hii huenda ukapitwa na hii na hii. Je, ni katika SPOGA Show hapa hapa Mlimani TV kila Jumamosi saa 2 kamili usiku. Usipitwe na hii. Ni Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Bado tunashuhudia michuano hii ya tennis, na hapa ninakutana na moja kati ya wachezaji wa kike ambao wamejitokeza katika michuano hii ya tennis. Jina lako nani kwanza?
Sara.
Sara, tumekuona umekuwa ukipasha. Umeishacheza katika mechi hata moja?
Ah, bado.
Na labda sasa tuje kwa upande wako, unazungumzia vipi mashindano haya ya tennis?
Nazungumzia kwa mashindano yatakuwa mazuri cause yani sifikirii kufungwa.
Ufikiri kufungwa, unafikiri mazoezi unayoyafanya wewe kama wewe yanaweza kaa ni sababu tosha ya kushinda katika michuano hii?
Yeah.
Mazoezi yako unayafanya vipi sasa?
Yani nafanya kwa namna nyingi ambavyo nikitarajia jinsi gani ninavyocheza ili niweze kushinda.
Wewe unaiwakilisha timu gani?
Mimi nawakilisha klabu ya Gymkhana.
Klabu ya Gymkhana ndio unayoiwakilisha, na unaizungumzia vipi sasa klabu ya Gymkhana wewe kama mchezaji wa klabu ya Gymkhana?
Kiukweli klabu yetu ni nzuri kutokana na makocha wengi na viwanja vya kutosha na tunafundishwa kwa wakati.
Sasa kwa upande wako wewe tunakuona ni mtoto wa kike ambaye umejitokeza katika michuano hii ya tenisi. Labda wewe kipi ambacho kilikusababisha ukaipenda michezo ya tenisi?
Mimi nilipenda tennis kutokana kwamba nilifahamu future yangu toka awali. Kwa hiyo niliangalia ni nani ambaye anaweza kawa role model wangu nikampata, nikajua na mimi nikicheza naweza nikafika kwenye hatua gani na inaweza ikaleta manufaa gani katika maisha yangu.
Umesema umeweza kuchagua ni nani ambaye ni role model wako. Labda unaweza kutuambia role model wako ni nani?
Serena Williams.
Serena Williams. Na tuje sasa kwa upande wako katika kufikia malengo ya role model wako Serena Williams. Na wazazi wako wanakusapoti vipi kufanikisha katika hili?
Usapoti wa wazazi wangu niliuona toka awali pale ambako niliomba nijiunge na mchezo huu wakanikubalia. Pale ndo niliona kuwa support kubwa ipo sana mpaka mzazi kuweza kunikubalia, niliona ni vizuri kwa sababu nikishaanza yeye atajua mimi nimependa vile, ni jinsi gani yeye anisaidie na mimi ili niweze kufika hatua gani.
Na we unasoma bila shaka.
Ndio.
Na unaweza vipi sasa kumudu masomo yako ili hali wewe ni mcheza tennis?
Kumudu nini mashindano, yani michezo yangu ni kutokana na mtu unavyopanga muda na uelewa wa kichwa chako wewe kama wewe unavyochukulia.
Unaweza vipi kumudu michezo?
Kama unaona wewe huwezi kumudu vitu vile, huwezi kuforce, kwa sababu nimeona kuwa naweza toka awali nilipoanza na shule, nimeona niko vizuri, ndio maana naendelea nayo.
Kwa mfano wewe unapanga vipi sasa ratiba yako ya masomo na michezo kwa ujumla?
Kutokana na mimi klabu yetu tu tunafanya mazoezi kila Jumamosi na Jumapili. Mimi huwa mazoezi nafanya kila Jumamosi kutokana kwamba kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa nahudhuria shule, Jumamosi naenda kwenye mazoezi na Jumapili nahudhuria kanisani.
Na labda sasa kwa upande wako sasa unazungumzia vipi mchezo wa Tanzania hapa nchini kwetu? Labda nyinyi kipi kifanyike ambacho kitawawezesha nyinyi mfanye vizuri na hatimaye kuja kutuletea mataji katika nchi yetu ya Tanzania?
Mimi ningeomba support ya watu ambao wanauelewa mchezo wa tennis kutokana kwamba nini kwa Tanzania yetu mchezo uko mbele sana ni mpira wa miguu. Ila ningeomba waweke mchezo wa tennis mbele kwa sababu watoto wengi wameonekana wakijitokeza wakifanya vizuri katika mchezo na una manufaa, kwa sababu kila mpaka mzazi anaweza kumruhusu mtoto wake, ule mchezo una manufaa. Na ukiendelezwa mchezo ni mzuri sana kwa Tanzania, kwa sababu unaweka mwili vizuri na unajenga mwili kwa watoto wengi sana.
Mbali na mchezo wa tennis, na una kipaji kipi tofauti na mchezo wa tennis?
Mimi naimba, naigiza.
Unaweza kuimba?
Ya, naweza.
Hebu tuimbie kidogo.
Nikuimbie sasa nyimbo gani?
Yoyote ambayo wewe unaona ni nzuri ambayo itatufurahisha sisi.
Yoyote ya dini au?
Yoyote yani.
Sawa. Ya dini naimba ya kuabudu. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa.
Na una kipaji kizuri, sauti nzuri, nimekuona ukiimba, lakini kipaji cha kuimba baada ya kujishughulisha na mchezo wa tennis, kipaji cha kuimba kwako unakiendeleza vipi sasa?
Mimi natumika kwa makanisa mbalimbali. Acha makanisa, hata shuleni pia zikitokea mashindano ya kuimba au wanataka waimbaji wanajitokeza, natafuta wale ambao wameshatoka wasanii wetu ambao wanaweza wakanitoa, ila ndo naangalia na ratiba yangu inavyoniruhusu. Ndio maana nimeconcentrate sana kwenye tennis, huku nikiona nikiingiza vitu vingi nitajichanganya na masomo.
Na unamwambia nini sasa binti kama wewe ambaye pengine ana kipaji cha kuimba kama chako au mchezo wa tennis na ameshindwa kujitokeza kama wewe ulivyojitokeza hivi? Nini unacho cha kumwambia wewe?
Mimi ningeona tu, yani kama mtu umeshaona wewe future yako ni hii toka awali, unaomba tu wazazi wako au watu wa karibu wako, unaomba, unawaonyesha ni jinsi gani ambavyo ukitoka unaapa na ahadi, endapo mkinipeleka mimi nitafanya hichi na hichi na hichi, mpaka mzazi anaweza kukuruhusu. Na ukipewa ruhusa ile usiitumie vibaya, kwa sababu wasichana wengi sasa hivi tumekuwa na vishawishi, umepata ruhusa ya tennis basi kwa tennis tennis mpaka huko, inapelekea vibaya.
Asante sana. Naam, ni Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV, lakini kama nilivyokuambia kwamba nitazungumza na baadhi ya wanafunzi, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na wachezaji katika mchezo huu wa tennis hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Ni mmoja kati ya wachezaji, lakini pia vile kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba nimekutana na mtoto wa sponsor coordinator wa mashindano haya, mama yule ambaye tumezungumza naye mara ya kwanza, Inga Njau, lakini huyu hapa pia vile ni mwanaye. Tutazungumza naye mengi kuhusiana na yeye, lakini pia vile bila shaka mtazamaji ungependa kufahamu labda Kwa ujumla kuhusiana tu mengi kuhusiana na yeye mwenyewe, na hapa ninakutana naye moja kati ya wacheza tennis ambaye pia vile ni mtoto wa sponsor coordinator wa mashindano haya Inga Njau. Labda kwa haraka haraka kwamba jina lako nani na unazungumziaje mashindano kwa ujumla?
Mimi naitwa John Njau kwa jina, na haya mashindano haya ni mazuri maana tuna muda hatujakuwa na mashindano. Kwa hiyo unaona kwetu wengi hapa tunakuwa level yetu hatuijui mpaka mashindano yaje tukutane na watu waliokuja kutoka Arusha, Morogoro. Kwa hiyo mashindano kama haya yanafurahisha sana kuona na kuwemo humu ndani pia.
Labda John Njau, ni kwamba wewe ni mwenyeji wa wapi labda kwa?
Mimi Mtanzania, baba Mchaga, kwa mimi Mtanzania na kuwakilisha nimewakilisha Tanzania, ila mama ndio Mnorwe na kote kote nimo yani sema na mimi ukiniuliza mimi ni wa wapi nasema mimi Bongo.
Kwa wewe ni MTZ.
Mimi mtizi mwanzo mwisho.
Lakini ningependa kufahamu historia yako kwa ufupi, labda mpaka hapo ulipofikia tunakuona ukicheza tennis.
Mimi nilianza kucheza tennis nilipokuwa mdogo sana. Maana mama ndo alikuwa kwenye mchezo, kwa hiyo nilikuwa miaka miwili na nusu mitatu ndio nilianza kucheza, nilianza na raketi ambayo nilikuwa mdogo sana, raketi ilikuwa kubwa kuliko mimi. Lakini mdogo mdogo mpaka miaka misita misaba hivi ndo nikajua hapo ndo nini kuna uwezekano kwenda mbali. Kwa hiyo nikaanza kucheza serious na nilikuwa nafanya mazoezi karibia kila siku pale Gymkhana enzi zile. Na pia nilikuwa nacheza nikipata mashindano kokote hapa Arusha, Dar, hata Kenya, Burundi, nilikuwa naendaga. Na mashindano makubwa niliyoenda nilikuwa Misri, African Junior Championships ambayo ilikuwa mwaka 2013 au 12, na nini mwaka 2013 nikaenda South Africa kwa mashindano hayo hayo. Na nilijitahidi sema, unajua Tanzania tu level yetu hapa tupo kama wale wenzetu wa Misri, wa South huko, wale wanagonga tennis sana. Kwa hiyo yani kusema kweli, yani Tanzania inabidi tupandishe step. Kwa hiyo mashindano kama haya yanasaidia kweli. Na kwa sasa hivi nimechukua kama kidogo mapumziko fulani, maana nasoma. Kwa mwaka huu mmoja miwili, moja na nusu tuseme, nilikuwa ninasoma sana kwa kucheza. Sasa hivi ndo natafuta ile jinsi ya kurudi kwenye mchezo, na mashindano kama haya yanasaidia sana. Kwa hiyo ndo hapo nilipo sasa hivi yani.
Na labda kumekuwa na kasumba kwamba ukiona kijana yoyote ambaye anajishughulisha na kitu aina yoyote, especially labda tuzungumzie kuhusiana na michezo, tumekuwa ukijishughulisha na mchezo wa tennis. Labda unahisi pengine mama angekuwa haupendi mchezo wa tennis, wewe usingekuwa mcheza tennis hivi leo?
Unajua kitu chochote kina chanzo chake. Unajua wengine wanatafuta mchezo wao bahati mbaya tuseme yani, wanaenda wanakuta wanaipenda afu wanaendelea kucheza. Lakini kwangu mimi hapa kusema kweli, yani nilipokuwa mdogo hivi nilikuwa nacheza tuseme yani maana naona mama anacheza au kitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo nikawa naona mwenyewe nataka kucheza yani na hamu ya mchezo. Ndio yani baada ya muda imechukua nafasi mwenyewe. So kusema mama amenisaidia, amenipa nini advice, amenipa pongera, amenisaidia nifike hapa nilipofika. Ila mwenyewe bila moyo wako yani hauwezi ukaenda sehemu, hata mtu akusukumize kivipi yani kama hutaki kucheza hautacheza.
Hautacheza. Na labda sasa tuje sasa kwamba wewe ni mcheza tennis wa muda mrefu kwa jinsi ulivyonielezea, lakini unaonaje sasa mashindano haya ambayo yanafanyika hapa kwenye viwanja vya Kijitonyama yatasaidia vipi hasa mchezo wa tennis kwa wacheza tennis wa Kitanzania kwa ujumla?
Unajua kwangu mimi hapa, mimi nimecheza mashindano mengi sana maana kipindi kile mimi nilikuwa under 14, under 12, kwa kuna mashindano mengi sana wakati Mama Njau alikuwa Secretary General wa Tanzania Tennis Association. Nini tennis ilikuwa ipo juu sana na ilikuwa mashindano mengi. Sasa kwangu mimi hapa naona kama mimi nimeshafaidika sana. Ila kama mashindano haya yanasaidia sana hao watoto waliokuwa under 10, under 12 hao wanaokuja sasa hivi. Maana hao yani unajua mtu wote bila mashindano anakuwa kama vile hataki kucheza yani. Unapiga mazoezi ya nini? Umeona? Kwa hiyo naona nini mashindano kama haya yanasaidia sana hao. Ngapo mimi nishafaidika au watoto hao ambao wanakuja sasa hivi. Maana mimi umri wangu ndo nakaribia mwaka wangu wa mwisho mwaka ujao wa under 18. Kwa hiyo inakuwa ni kwangu mimi ndio muda unaanza kwenda, lakini kwa hao watoto hao ndio bado wapo vizuri na wanaweza wakaendelea kiwango chao mashindano kama haya.
Na labda sasa kwa upande wako, tofauti sasa na mchezo wa tennis, ni michezo ipi tofauti na tennis ambayo wewe unaipenda?
Mimi nipo kwenye mpira, nipo fresh, nachezaga mara kwa mara, nacheza sana mpira, nacheza kikapu.
Cheza mpira.
Na tenisi. Haya ndo matatu nachezaga, lakini mchezo wote najaribu kucheza pia. Maana unajua michezo yani unaweza ukajuliana na watu vizuri, kupata marafiki wazuri popote unapoenda. So hapa Bongo tu, hata ukienda wapi huko Ulaya, wapi huko, usema unacheza mpira, utakuta na wenzako wanacheza mpira, usema unacheza tenisi unakuta wenzako wanacheza tenisi. Kwa hiyo yani najaribu kumix kote kote yani.
Umegusisia kuhusiana na swala zima la mpira, labda kwa hapa Tanzania kuna vilabu vikubwa vikubwa vingi kama Simba, Yanga na vilabu vinginevyo ambavyo vinafanya vizuri ikiwemo Azam FC. Kwa wewe, kwa upande wako ni kilabu kipi ambacho kinakuvutia mchezo wake katika soka na unakishabikia kwa ujumla?
Kusema kweli yani siwezi kujua, labda ningetafuta njia nyingine, lakini nini Simba nimependa wanavyocheza na pia nini wanacheza vizuri, kwa hiyo wananifurahisha.
Naam, nikurudishe sasa katika mchezo wa tennis ambao ulikuwa ukicheza. Tumekuona umecheza mchezo wa tennis hapa, lakini unaweza ukazungumzia matokeo yalikuwaje na mpaka ushindani wako kati ya wewe na mpinzani wako umekuwa vipi na mpaka sasa hivi tumekuona ukimaliza mashindano?
Mimi na yule tuliocheza naye Ibrahim Kesi tumejuana miaka mingi sana. Tumecheza tangu under 10 tulikuwa tunacheza pamoja. Kwa hiyo miaka yote tunajuana game vizuri. Na sasa hivi leo nilishinda mimi hapa 4-1 4-1, 2 sets to love. Lakini huwa yani lazima tukikutana yani kama Simba na Yanga tuseme, yani maana yani tunapambana yani kila mwaka tunaonana, kwa hiyo yani lakini pia kuhusiana na ile urafiki, yani nje ya court tuna urafiki sana, kwa hiyo ndani ndo nini tunapambana hivyo. Lakini leo nimeshinda, nimebahatika kushinda mimi hapa.
Naam, sasa John, labda una mtazamo upi sasa katika mchezo wa tennis nchini hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna wacheza tennis wazuri watakaotuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Wewe kama Mtanzania unazungumzia vipi sasa mchezo wa tennis? Nini kifanyike, labda unafikiri kinaweza ikaleta wachezaji wazuri ambao watawakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania?
Unajua wachezaji wengi sasa hivi kama kwa mfano Arusha, wapo wengi wazuri Arusha ambao wanawakilisha Tanzania huko nje, lakini sio kwa kusema ni mashindano makubwa sana vile. Lakini wapo, ila nini hao mpaka wamefika huko ni yale mashindano ya kipindi kile tulikuwa tunacheza sisi hapa. Mimi hapa kama nilivyosema nilikuwa nimeenda kwenye masomo, kwa hiyo kama nilichukua ile mapumziko kidogo yale. Lakini kwa wale ambao walikuwa wamekaza kaza kazana, yani wale walikaza nini na michezo huu wa tennis waliweza kufika mbali na wameenda kuwakilisha huko nje. Naona haya mashindano haya tuseme yani tuwe na mashindano moja kwa baada ya miezi mitatu au minne. Lakini kama sasa hivi hiyo ndio ilikuwa mashindano moja yani katika sasa hizi mwaka miaka miwili sijui. Lakini inakuwa vizuri ukiona mashindano kwa watoto, maana hao wanataka kucheza. Na pia nini ukiwa mashindano zaidi tuseme camps au yote hayo yataboresha level ya tennis Tanzania.
Naam, asante sana John. Inga, John Inga. Asante sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni John Inga, lakini pia vile kama alivyoelezea hapo kwamba yeye ni mdau, ni mshabiki mzuri wa klabu ya Simba hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kwa sasa tuende tukapate mapumziko mafupi kwa ajili tukirejea tutakuja kwa ajili ya makala ya wiki ambapo Sports Lady Safina Shesha ametuandalia makala inayohusu historia ya kuanzishwa kwa michuano ya UEFA huko barani Europa. SPOGA Mseto itatuhitimishia kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Hii ni show Kabambe Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Hujili kimichezo kama haya, na hii huenda ukapitwa na hii, na hii je ni